Oburu Odinga anasema anataka power. Wakenya, wacha niwaulize, ni power gani Oburu Odinga anapata? Anataka. Na 2027 ukiangalia vizuri, MPs wa ODM zitakuwa reduced to Luo Nyanza constituencies. Ni ukweli naongea hapa. Kwa nini nasema hivyo? Wakenya, mkiangalia vizuri vile ODM ilianza tu, ODM ilianza ilienda election ya kwanza ilikuwa 2007, kwa sababu ODM was formed 2005, mwaka 2005. So 2017, not 2017, 2007, ukiangalia MPs wa ODM walikuwa wengi. Nitakuja na statistic sahii, bado naandika tu heading, my friend. Sahii siasa kumechafuka. Sahii nitakuja na statistic, sitaki nidanganye mtu, hapana. Nakuambia mpaka, yani nitakusomea mpaka hizo constituencies zote. So nakuambia 207 wale MPs walikuwa wengi wa ODM, walikuwa wengi zaidi. Haya, 2013 pia walikuwa wengi. 2013 MPs wa ODM walikuja kureduce 2017 hapa. 2017 MPs wakareduce, 2022 wakareduce. Sahii unajua wako wangapi? Sahii unajua kuna wafuasi wengine wa ODM hawajui hata hizo maneno, yani wametulia tu, wanapiga tu kumi bila break tu term na hawajui nini inaendelea. Wacha niwaambie kitu kimoja. Unaona 2022 MPs wa ODM zili reduce, wali reduce. Sahii elected MPs pale National Assembly, before hizi by election zilifanyika juzi, MPs wa ODM walikuwa 89 in National Assembly. Sahii wamebaki 86, 80, 86, yeah, 86, 86, 7 hapo. 2027, my friend, we are expecting a landslide in ODM, landslide reduction of MPs in ODM. MPs wa ODM watapungua, watapungua. Kwa nini nasema hivyo? Twendeni Western, niwaulize wa Kenya. Trans Nzoia County, wacha tuanze na Trans. Najua Trans Nzoia iko Western, hiyo najua, usiniambie, usinifundishe, hapana. Najua Trans Nzoia iko Rift Valley, lakini wale ambao wanaishi hapo wengi ni Waluhya. Trans Nzoia nani Natembeya hawezi kubali chama ingine ichague kiongozi Trans Nzoia. Trans Nzoia itakuwa DAP Kenya, DAPK ndio itakuwa Trans Nzoia. Twende Kakamega. Kakamega watakubali mambo ya ODM? Mi nawaambia mambo ya siasa ni kuangalia na macho na unaongea na mdomo. Pale Kakamega itakuwa DAPK na UDA. Mi nakwambia tu kweli, na DAPK watakuwa wengi kutoka MCA, MPs, women rep, senator na governor. Itakuwa DAPK. Kama tutakuwa na UDA watakuwa wachache. Twendeni wapi? Bungoma. Umewahi sikia kiongozi ODM amechaguliwa Bungoma? Hakuna. So Bungoma tupige X. X. Hakuna ODM huko. Twendeni Vihiga. Unajua Vihiga ni majirani ya Wajaluo pale. Vihiga County, wale ambao hawajui Vihiga County. Kama unataka kujua Vihiga County, ona hapo Maseno. Kama unaelekea hiyo Busia Road, Unaelekea Busia on your right. Hiyo ni Vihiga County. Fika pale Luanda sasa. Fika Luanda. Luanda on your left, on your right side kama unaelekea Busia, right side. Hiyo ni Vihiga County. Alafu kuna wengine Waluhya wachache wako left pia, wako na watu wa hawa wanaitwa wa Seme. Wako na watu wa Seme. So Vihiga County, my friend, hakuna ODM itakuwa pale. Hapo itakuwa DAP, DAP K, DAP K, DAP K. Nimesema Trans Nzoia, Kakamega, Vihiga. Sasa tuko wapi? Tuko wapi? Aya, Bungoma pia nimesema. Aya, wacha tuende Busia County. Busia County itakuwa mchanganyiko. Itakuwa mchanganyiko ya DAP Kenya, UDA, ODM. Kwa nini nasema hivyo? ODM wanaweza shinda pale. Hapo Busia County najua ODM kwa MCAs, MPs, women reps, women rep, kwa sababu ni county moja pale. MCAs, MPs, women rep, senator na governor. Pale governor ODM inaweza chukua.
Wananchi wenzangu wa Tanzania,
ODM inaweza chukua governor wa Busia. ODM inaweza chukua senator wa Busia. Women rep wa Busia wanaweza chukua. Lakini hapo kwa senators hii. Lakini women rep wanaweza chukua. Hiyo ni ukweli. MPs zi. MPs itakuwa mchanganyiko, mchanganyiko. MPs itakuwa mchanganyiko pale Busia na MCAs. So wananchi wenzangu, Western, watu wa ODM hawawezi vuna vile walikuwa wanavuna kitambo, haiwezekani. Hapo tumemalizana na Western. Tukuje kwa majirani hapa Kisii. Wajaluo mnanisikiza, mpo hapa Kisii? My friend, Kisii Gusii community tuko na counties ngapi? Mbili. Tuko na Kisii County na tuko na Nyamira County. My friend, Wakisii watachagua wale viongozi watakuja na chama cha Matiang'i. Chama cha Matiang'i ni watafanya nini? Ndio watachagua viongozi nao, na kama uko na chama ingine hiyo teke. Hello, kidogo tu nakupigia agochoni. Kama uko na chama ingine teke, ni chama ya Matiang'i ndio itavuma pale, na viongozi watachaguliwa na hiyo chama ya Matiang'i. Kama uko na chama ingine sijui ODM sijui nini nini, my friend, utapigwa teke hapo Kisii County na Nyamira County. Gusii community ni Matiang'i, na Matiang'i ndio kingpin. Usidanganywe sijui Simba Arati. Simba Arati ni nani? Simba Arati ni nani? Simba ni nani? Gusii community ni Matiang'i sahi. Haya, nimemaliza hapo, nimemaliza Gusii community. Wacha tuende Migori. Kwa nini naenda Migori? Najua Migori ni Luo Nyanza, lakini tuko na kabila ingine pale. Tuko na Kuria. Kuria wako na constituencies ngapi? Mbili. Hizi constituencies ni nani atachukua? Kwa sababu kila siku inachukuliwa na gava, si opposition. Gava. Sahii Kuria West na East MPs ni UDA. So mi kitu naambia watu wa ODM, wafuasi wa ODM, viongozi wa ODM, this time round ni noma, ni noma. So nimemalizana na Migori County kwa sababu kuna kabila ingine hapo. So next time nitaanza wapi? Nitaanza Rift Valley. Rift Valley. Alafu niingie Masaini. Masai tuko na counties ngapi? Mbili, Narok na Kajiado. Tuchambue, nichambue vile itakuwa, nitachambua na nitawaletea evidence. So usishtuke, Nitarudi tena.